Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari nchini JAB imewafungia watangazaji wanne wa kituo cha redio cha Mjini FM baada ya kubainika kukiuka maadili ya taaluma ya habari na sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo la mwaka 2023. Taarifa iliyotolewa na kaimu mkurugenzi wa JAB Patrick Kipangula leo Julai 18, 2025 imeeleza kuwa watangazaji waliofungiwa ni Deodatha William, Musa Crispin Mgenge, Perfect Crispin na Idi Bakari Idi waliomhoji msanii wa muziki wa Singeli anayejulikana kama Dogo Paten. Kipangula amesema uamuzi huo umetolewa baada ya uchambuzi wa kitaalamu wa mahojiano yaliyofanyika Julai 16 katika kipindi cha mubashara cha Genge na Gentok, ambapo walibaini kipindi hicho kilikuwa na maudhui yaliyojaa uchambuzi usio wa kitaaluma, ukiukaji wa maadili ya habari na uvunjifu wa sheria. Nikinukuu sehemu ya taarifa ya Kipangula inasomeka: watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutweza utu wa mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake, kinyume na kanuni ya 11 ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji ya redio na televisheni ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho. Mwisho wa kunukuu sehemu ya taarifa hiyo. Aidha, Kipangula amesema watangazaji hao walitumia lugha ya kumshushia hadhi mhojiwa kinyume na kanuni ya 11 kifungu cha kwanza F ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji ya redio na televisheni ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho na kanuni ya 16 kifungu cha kwanza ikisomwa pamoja na jedwali la tatu aya ya pili b ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020. Wakati huo huo, JAB imebaini watangazaji hao hawajasajiliwa na kupewa ithibati na bodi hiyo, hivyo wanafanya kazi za kihabari kinyume na kifungu cha 19 cha sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo la mwaka 2023. Pangula amesema hatua hiyo ni onyo kwa vyombo vyote vya habari vinavyopuuza misingi ya taaluma ya habari, kwa kuwa ni mhimili wa utawala bora, hivyo unapaswa kuendeshwa kwa weledi, uadilifu na heshima kwa utu wa binadamu. Aidha, amewakumbusha wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikisha wanaofanya kazi za uanahabari kwenye vyombo vyao wamesajiliwa na kupewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari.